Njema ni kwa sababu anatupenda na anatuwazia mema. Amen. Jambo moja nafurahia ni kwamba tuko katika uwepo wa Mungu, hatuko kiwanja ndege. Haleluya, tuko katika uwepo wa Jehova.
Amen.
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 Amen. Enda nami katika Mathayo 6. Matthew chapter number 6. Tusoma kuanzia mstari wake ni wa 31 hadi 33.
Matthew.
6 from verse 31 to verse 34.
Neno la Bwana lasema hivi katika Mathayo 6 kusoma 31. Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini?
Ndio. Tule nini? Ndio.
Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote.
Ehe.
Basi bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Basi. Yes. Aha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho Mungu ananena kupitia Yesu Kristo ya kwamba msisumbuke. Mchana wa leo, asubuhi hii, ningependa tuzungumze mada ya kwamba kuinuliwa na Mungu, to be raised by God. Kama tunavyojua, mwanadamu ana njia tatu ya kuinuka. Njia ya kwanza ni bidii yake mwenyewe, anajituma, anainuka. Na jambo la pili, unakuta Mkristo ama mwanadamu anaweza inuka kwa njia ya Mungu. Na kuna wale wasiojua Mungu na wasiotaka Mungu wanaenda kwa njia ya giza. Hizo zote ni njia za kuinuka. Lakini leo ningependa tuingie kwa undani kuinuka kwa njia ya Mungu, kuinuliwa na Mungu. Maana msingi wa nyumba ikiwa mbaya, haleluya, hata ukijenga juu vizuri namna gani, hiyo misingi haitasimamisha nyumba. Na ndiposa asubuhi ya leo ninatamani sana kufikia mwisho wa mafundisho haya ya kwamba tuwe tumezama katika msingi wa kuinuliwa na Jehova. Maana Mungu akikuinua, amekuinua kweli kweli. Haleluya.
Amen.
Katika kanisa ama katika Wakristo kuna aina tatu ya watu. Naomba nisikize na usikize vizuri. Kuna aina tatu ya Wakristo. Mkristo wa kwanza ni Mkristo ambaye anafikiria sana na hachukui hatua. Anafikiria sana, muda mwingi atafikiria mambo mazuri, lakini hachukui hatua. Na kuna Mkristo wa pili ambaye anachukua hatua kabla ya kufikiria. Anachukua hatua tu, hajafikiria, hajapanga mambo yake, ashachukua hatua. Na kuna Mkristo wa tatu ambaye anafikiria na anachukua hatua. Haleluya. Hao ni watu wa Kristo watatu. Wa kwanza anafikiria mambo lakini hana uwezo wa kuchukua hatua. Unaweza msikiza kuna mipango mizuri ya maisha, anataka kufanikiwa, lakini kuchukua hatua imemshinda. Wa pili naye anachukua hatua kwa mambo kwa urahisi, lakini mwisho anajiuliza, na nilikuwa nafanya nini? Na kuna watatu ambaye anawaza mambo na anachukua hatua immediately. Ni nani atafaulu kati ya watatu?
Yule anafikiria, chukua hatua.
Ehe, na anachukua hatua. Haleluya. Ninaomba tu katika jina la Yesu Kristo ya kwamba kile kinaingia kwetu kinatusaidia. Watu wengi wamekwama katika kuwaza, lakini leo tunakuja katika jina la Yesu kuinuliwa na mkono wa Bwana. Praise be to God. Jambo la kwanza, tukitaka kuinuliwa na Mwenyezi Mungu, soma verse 31. Msisumbuke mkisema tule nini au tunywe nini. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kusumbuka ni kufanya nini? Kusumbuka, kusumbuka. Yes. Kusumbuka ni kufanya nini?
Kufikiria.
Kufikiria. Haleluya. Mwingine kusumbuka, na mtu anasumbuka. Mtu anasumbuka ni kufanya nini? Kutaka vitu. Wacha nikupe mfano, nikupe mtafsiri rahisi.
Kusumbuka ni kuwa na mawazo ya kubabaika. Kubabaika, kubabaika, pambanya, pambanya tu. Mtu ambaye ako na mawazo ambaye hayajasimama anababaika. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma hii maandiko imetupatia mtiririko vile Mungu anataka kubariki mwanadamu. Ameanza na usisumbuke. Jambo la pili akasema tafuta ufalme wa Mungu. Jambo la tatu tafuta haki, alafu ndio utapata mambo yako. Ya kwanza lazima tushughulikie roho ya kubabaika mawazo. Maana hiyo roho inafanya mtu asitafute Mungu. Hiyo roho inafanya mtu asisimame katika baraka. Haleluya. Nataka nikwambie dadangu, ndugu yangu, Mungu anatupenda sana, ndiposa anapenda kutubariki, lakini lazima tuache kubabaika.
Amen.
Mawazo babaika ni mawazo gani? Haleluya. Ni mawazo ambayo hayako sawa na baadaye hayako sawa, haiko stable. Mungu atukomboe kwa jina la Yesu.
Amen.
Hiyo roho imefunga baraka nyingi sana. Na Yesu akairebuke akasema tusisumbuke kwa jambo lolote, maana kama Mungu atatuinua, jambo la kwanza atatuondolea kubabaika.
Amen.
Kama tunataka kushika baraka za Mungu, lazima tuombe Mungu atuondolee roho. Maana hii roho ikikuwa, hata ukipewa kipawa itaimaliza. Hata ukipewa baraka, hii roho ya kubabaika itainyonya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikupee fimbo uende upige mbwa wawili. Haleluya. Kuna mbwa mmoja akikuona anaanza anakimbia kimbia huko, anakimbia kwa kibota, akikuja mkia. Na kuna wa pili akikuona anakuwekea macho square. Ni gani utaenda kwake haraka? Kuna ule Mungu anakuangalia kwa macho, umekuja na fimbo na amekuangalia hivi. Na kuna mwingine anababaika anakimbia kimbia hapa na pale. Ni nani anaweza kimbisha kwa urahisi?
Yule anababaika.
Anababaika, haleluya. Maana yeye anababaika ashaogopa na ashatoroka.
Yes.
Lakini anakuangalia ujue amejipanga aje, Mungu amekuangalia hivi. Unaona hapa lazima tujipa. Naweza na kumpiga nirukie. Haleluya. Hivyo ndivyo Mkristo anafaa kukua, ya kwamba haubabaishi.
Aha.
Praise be to God. Roho ya kubabaisha inaimaliza neema. Haleluya.
Amen.
Leo hii hata upewe milioni 1, lakini kama roho ya kubabaika kwa mawazo, hiyo milioni itaisha. Praise be to God. Leo hii hata tupewe Safaricom, mtu ambaye ako na mawazo babaika, hiyo Safaricom itaanguka. Leo hii patia mtu ako na mawazo stable, umpatie kama itakufa, itainuka.
Amen.
Maana ako na mawazo stable. Maana mawazo stable ina uwezo wa kupokea kwa Mungu, na kile kitakaa kitamsaidia. Haleluya. Ndiposa nakusihi kwa jina la Yesu, kataa kubabaika in the name of Jesus. Soma nami katika Methali 16:32. Sikia vile Roho wa Bwana anasema kupitia Solomoni. Methali 16 verse 32.
Methali 16 kusoma 32 inasema, asiye mwepesi wa hasira
Aha. Asiye mwepesi wa hasira,
ni mwema kuliko shujaa.
ngojea. Asiye mwepesi wa hasira mama kuliko nini?
Shujaa.
Kuliko nani?
Shujaa.
Kuliko shujaa. Shujaa ni mtu ana uwezo wa kupigana vita, lakini mwandishi Roho wa Bwana anasema asiye mwepesi wa hasira ni mkubwa kuliko shujaa. Ya pili,
Na mtu aitawalaye roho yake
mtu aitawalaye roho yake
kuliko mtu atakaye mji.
kuliko yule mtu anashika mji. Sikia vile Roho wa Bwana anasema ya kwamba yule mtu anaweza control mawazo yake, ako na nguvu kuliko yule anateka mji. Maana mawazo ikiwa stable, baraka itakaa. Ndiposa unakuta mara nyingi tunaweza barikiwa Jumatatu, lakini ikifika Jumatano roho ya kubabaika imetunyang'anya. Sema nakataa in the name of Jesus.
Roho ya kubabaika in Jesus name.
Roho ya kubabaika hata upewe contract ya 100 million itaisha. Hii roho inafanya mawazo haitulii. Hii roho inafanya mawazo inakosa kupokea kwa Mungu.
Jackpot ya 1 million, 2 million, alafu baadaye unakuta huyu mtu hana kitu. Ni nini inafanya? Kubabaika. Lakini ukiwa stable in your mind utapata kuongezeka. Praise be to God. Na kuomba upokee roho ya kuwa stable in the name of Jesus Christ. Jambo la kwanza ili tuinuliwe na Mungu, lazima tukatae hii roho ya kubabaika. Sijapata chakula na babaika, sijapata pesa na babaika. Hiyo roho ishindwe kwa jina la Yesu. Inazuia kuinuliwa na Mungu. Ndipo Yesu akaanza, hakusema tafuta ufalme wa Mungu kwanza, alisema wacha kusumbuka. Maana anajua yule mtu anasumbuka hawezi jenga ufalme. Lakini yule mtu ako stable kwa mawazo atajenga ufalme. Praise be to God.
Amen.
Hata ndoa ikiwa nzuri namna gani, lakini roho ya kubabaika ikianza kuingia, hiyo ndoa itaanguka. Maana ikianza kuingia na mawazo, sijui itakuwaje, ataenda wapi, hiyo ndoa imeanza kuanguka. Lakini yule mtu ako stable, anajua Mungu anaweza yote, hakuna jambo itaenda mbaya. Haleluya. Roho ya kuwa na hofu inaingiwa wakati mtu anasumbuka mawazo. Anakusika kanisa la Bwana. Bwana anataka kutuinua, lazima roho hii ya kusumbuka ituondokee.
Amen.
Haleluya. Wakati uko na pesa tuna furaha, wakati hakuna pesa tunakosa furaha. Hiyo ni kuhangaika. Haleluya. Kuna wakati gani maombi inashika sana? Haleluya.
Wakati mambo iko sawa.
Wakati maombi inashika sana wakati gani? Network inashika sana wakati gani? Yes, Peter.
When wallet is heavy.
Haleluya. Hapo ndo unanikuta rashaka. Oh, haleluya. Thank you Jesus. Oh, shaka na Mungu wewe ni mwema. Umenitendea mema. Lakini watu walale njaa. Mungu wangu, wewe wajua sana.
Wewe kwa nini
Niyapitie haya. Instability imeingia.
ni kama
Lakini Mungu anataka yule mtu ako stable, na Mungu atatuinua.
Amen.
Biblia imesema heri yule mtu anaweza dhibiti roho yake kuliko yule anateka mji mzima. Yaani Mungu anamaanisha, yaani ukipewa Nairobi ni yako, lakini haujasimama mawazo, hiyo bado hujafaulu. Lakini hata upewe Manyatta, lakini mawazo yako iko stable, Mungu atakuinua.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Hii roho inakulaga vipawa, hii roho inakula baraka, hii roho inaharibu mambo mazuri. Na kusihi kuanzia leo, pigana na hiyo roho katika jina la Yesu, ya kwamba nitakuwa stable katika hali ya utele na hali yoyote ile.
Oh yes.
Praise be to God.
Amen.
Kuinuliwa na Mungu, stable. Namba 2, tafuta ufalme wa Mungu. Kutafuta ufalme wa Mungu ni nini? Enda nami katika Isaiah chapter 1 verse 19. Kutafuta ufalme wa Mungu kwanza. Kutafuta ufalme wa Mungu kwanza. Isaiah chapter 1 verse 19. Jambo la kwanza tumesema ni kuacha kusumbuka ama kutokupanic. Jambo la pili, tutafute ufalme wa Mungu kwanza. Tusomee pastor.
Isaya 1:19 neno lasema, kama mkikubali na kutii
Aha. Kama mkikubali na kutii, Bwana Yesu asifiwe.
mtakula mema ya nchi.
Kama tutafanya nini? Tutakubali na tufanye nini? Na tutii. Hapo ndipo tuna mtihani wa tena. Mara mingi tumetii lakini hatukukubali. Mara mingi tumetii mambo ni kwa sababu hatutaki fujo. Lakini Bwana anasema kama mtakubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Kwa mfano saizi, Peter, chukua kitambaa ukuje unipanguzie viatu. Kwa nini tutakuja kupanguza? Ni kwa sababu labda hataki kuaibisha pastor, amempea masharti, si ni kweli? Anakuja kwa sababu ya anatii. Kwa sababu gani? Hataki kuniaibisha mbele ya washirika. Si ati anataka, si ati anataka, lakini kwa sababu pastor nisimwaibishe, wacha niende tu.
Ametii, ni ukweli, lakini ndani yake kuna kufanya nini? Haikuwa ndani yake. Hivyo ndivyo Mungu anatuambia, tukikubali na tukutii, tutakula mema ya nchi. Tukikubali ya kwamba haya mambo Mungu anataka nifanye, ninayafanya kwa furaha, si kwa huzuni, tutabarikiwa. Mungu atatuinua. Haleluya. Wakati mmoja nimepata hii kasimu, hizi simu za kale zimetokeza kufinyafinya za bato miaka za nyuma 2000 na sijui what. Hii kasimu hii ilikuwa na kumulika mwizi, ilikuwa na kimotorola ile kia mayai. Mungu akanipeleka level ya hii kasimu iko na color. Mara ya kwanza nimeishika nimefurahi. Yaani malama mpaka naipenduka nayo. Niliangalia iko hapo. Yaani hiyo colored phone ilikuwa ni kitu mpya kwangu. Haleluya. Wakati mmoja nikaenda kwa ibada kama hii. Wakahubiri, wakahubiri, wakasema sasa ni wakati wa kubariki mtumishi wa Bwana. Hey! Sasa mimi najua simfuko haina kitu. Haleluya. Nikiwa hapo naendelea kupiga makofi, nikasikia Roho akisema peana hiyo simu. Hey! Angalia niangalie. Hapana. Unajaribu kwenda choo ili hiyo sauti isinifuate. At least nijikeep busy hiyo sauti ipotee. Nasikia peana hiyo simu. Nilitii, lakini ndani yangu sikuwa tayari. Haleluya. Nikatii, lakini ndani yangu nikajua hii kitu nimeifanya kwa sababu tunatii Mungu. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tuko hapo tuondoke kwa jina la Yesu? Sema nitaondoka kwa jina la Yesu. Haleluya. Kama tutainuliwa na Jehova kutafuta ufalme wa Mungu, acha nikuibie siri, ni kufuata sauti ya Mungu kwa kupenda na kwa kutii. Hiyo ndio ufalme wa Mungu. Tafuta ufalme wa Mungu, kusikia Mungu na kumfuata vile amesema, hautawahi kwama. Praise be to God. Kama utatii Mungu, tutii Mungu na moyo yetu yote, hakuna wakati tutakwama. Hata ukitii kidogo, Mungu anaanzanga na kidogo, ukiwa mwaminifu anakupea kubwa. Akaambia Abraham, chukua mwana wako wa pekee uende umtoe kama sadaka. Abraham akaenda. Nini ilifuata baadaye? Miujiza na baraka. Kama Mungu atatuinua kabisa, maana Bwana anataka kutuinua, lazima tuwe tayari. Bwana, niko hapo, ukisema nitaenda, ukisema nitatenda, ukisema nitafuata sauti yako. Haleluya. Tutainuliwa na Mungu. Mungu anapenda watu wa kutii. Kama kuna kitu Mungu anapenda sana ni kutii. Kusikia na kutii willingly and obediently. Hii kitu naifanya na moyo wangu wote. Hakuna pepo kuzimu itakuzuia. Kama tutatii kwa kutaka, hakuna roho itatuzuia. Bora tumetii Jehova, hakuna roho itatuzuia. Tutapaa, tutaenda, na wapende wasipende, tutafika mahali tunaenda. Maana kutii inafuata. Nikueleze, all the stars up there, they have their own glory. Now sisi tukitaka kuwa mahali pa star is only to obey God. Yesu, napenda hii maandiko katika kitabu cha Yohana. Nasoma mpaka nauliza Yesu. Yesu akasema, mimi sifanyi neno lolote ila nionalo lile Mungu anatenda, hilo ndio natenda. Siwezi fanya jambo lolote mpaka nione Mungu ameniambia nifanye. Haleluya. Wakati mwingine ukipata pesa, president, acha nikupee tu. Ukipokea itakuwa mzuri kwako. Wakati mwingine ukipata pesa, wekaga mbele yako na Mungu, nataka nifanye nini na hii pesa? Hautawahi sota. When God blesses you 10,000, weka mbele za Mungu, muulize hii pesa tufanye naye nini? Mungu akupatie mawazo. You will never run dry. God will sufficiently supply. Kwa sababu hiyo hali haitakuwa yako tena, mnafanya kazi na Jehova. Praise be to God. Mungu umenibariki na kazi, tutafanya nini? Husisha Mungu kwa mambo yako yote, hautawahi kwama. God will lift you up. Mungu atakuinua. Ataambia Sauli ondoka, Daudi achukue nafasi. Haleluya. Ataambia maroho ondoka, mtu wangu apite. Maana yule mtu.
Mungu anafurahisha Mungu. Na kusikiza Mungu ni baraka kubwa sana. Na kuomba ufunguke masikio ya kiroho kwa jina la Yesu, ya kwamba utasikia Mungu. Walk with God. Nisomee 1 Peter chapter 3 verse 4. 1 Peter chapter 3 verse 4.
Petero wa kwanza 3 kusoma 4.
Aha.
Neno lasema, usipambi 4, bali kuwa mtu wa mioyoni usioonekana, katika mapambo yasiyoharibika,
Aha. Usionekane katika mapambo yasiyoharibika, roho ya upole na utulivu.
yaani roho ya upole na utulivu, iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu.
Ati roho ya nini? Roho ya upole na roho ya utulivu ina dhamana kubwa mbele za Mungu. Roho ya upole na roho ya utulivu inapendeza Mungu. Na kusihi kwa jina la Yesu, simama katika nafasi yako. Do your part, God will do his part in Jesus name. Tunataka kuinuliwa na Mungu, basi lazima tuseme Bwana, ukisema yes sir, nitafanya. Wakati mwingine unasikia appetite ya chakula imekufura, Mungu anakuambia enda 10 days fasting. Usianze kubabaika. Ingia fasting. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unasikia unataka kwenda sherehe, Mungu anakuambia leo hautaenda, kaa kwa nyumba. Kaa. Wakati hiyo unasikia unataka kufanya jambo, Mungu anakuambia hilo jambo, ngojea, ngojea. That is the only way to succeed. Kutii Mungu pasipo kunung'unika. Haleluya. Naomba Mungu atupatie moyo wa utulivu na upole in Jesus name. Ya kwamba mahali nataka twende tutaenda in Jesus name. Tutafikisha neema yake kwa jina la Yesu. Jambo la tatu ambalo limeko pale nasema haki yake. Haki ya Mungu. Haki ni nini? Haki ya Mungu. Haki. Haki ya Mungu. Tutafute ufalme kwanza, hiyo ni kusikiza na kutii kwa kupenda. Na haki ni nini? Kanisa la Jehova, tumesikia mara nyingi haki. Naomba mmoja anisaidie tuhubiri pamoja. Amen. Haki ya Mungu. Tapataje haki? Haleluya. Mama Joy, nataka kujaribu. Haleluya. Angel, nataka kujaribu. Yes, Kambua. Yes. Usafi wa Mungu, haleluya. Usafi wa Mungu. Haki ni kusimama mbele za Mungu pasipo na hofu yoyote.
Amen.
Kusimama mbele za Mungu pasipo na hofu yoyote. We stand before God and ask for blessing without guilt. Ndipo James akasema maombi ya mwenye haki inafaa sana. Maombi ya mwenye haki, yaani ni kumaanisha lazima kusiwe na mwanadamu chini ya jua anaweza enda mbele za Mungu akanishtaki. Kusiwe na mtu yote atakulaumu aseme ni fulani amenifanya sikuwa. Kusiwe na mtu wa kukuinukia mbele za Mungu. Yaani tukisimama mbele za Mungu, Mungu anafurahia na haki ambayo ametupea. Kusimama mbele za Mungu pasipo kuwa na hofu yoyote. Mungu atusaidie tufike hapo kwa jina la Yesu. When you need to pray, there is nothing hell can speak about you. There is nothing human being can speak about you. You are pure before God.
Amen.
Hapo bila shaka maombi yako itakuwa ni tik tik tik. Mungu atajibu maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na ya mwisho Bwana anasema basi na haya mengine yote tafadhali. Hebu teka hiyo hapo, inamaanisha nini? Pesa. Haleluya. Inamaanisha nini? Cheo, gari.
Wala anatafuta mume, kama ni pikipiki, pikipiki. Mimi nimeombea gari, msaidie kuiombea ikuje haraka. Haleluya, ikuje kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Hayo mambo matatu ukiyazingatia, Mungu atafungua mbingu. Usisumbuke mawazo. Hiyo roho inanyonya baraka. Hata tubarikiwe na mafuta ya anointing 20 liters itaisha. Kubabaika. Shetani anapenda ile mbwa inatoroka akiifuata, akifuata, anafuata hiyo. Haleluya. Ukipata ile kuna mbuzi na kuna kondoo. Mbuzi, mara na mbuzi. Mara na mbuzi vile inakaa. Wangapi wamefuga mbuzi na kondoo kwa tofauti? Hebu funga mbuzi uanze kuivuta. Haitaki kwenda. Unailazimisha, pa inaenda, inakataa. Lakini kondoo hata inakufuata tu, inakufuata tu. Haleluya. Lakini mbuzi unaitumia force. Sema mimi nitakuwa kondoo ya Mungu. Haleluya. Sitalazimishwa, nitajituma. Praise be to God. Nitamfuata akitaka sitaki, nitaenda tu. Haleluya. Maana hapo ndipo pana uzima. Lifting by the hand of God. Usibabaike. I tell you that Mungu anajua kulipa vizuri sana. Praise be to God. Hiyo wakati nilitoa simu hiyo ya kasimu kangu. Nashukuru hata simu hii nilipewa zawadi tu. Haleluya. Nikakumbuka, Mungu akanikumbusha hiyo wakati nikiwa simu kilalamika. Praise be to God. Mtu mmoja akanipea tu pesa akaniambia enda nunua simu. Na si Mkristo, Muislamu. Praise be to God. Kile unapanda kwa haki utavuna. Kile unapanda kwa kutii Mungu utavuna. Haleluya. Na usikataa roho ya kubabaika. Hiyo ndio naomba kabisa tuikatae kwa jina la Yesu. Hata mawazo ikitaka kubabaika, sema sitababaika. In Jesus name. Najua hata mtumishi wa Bwana tukiwa hapo tutaka kuhudumia na nibabaike ni hivyo. Anointing haitembei. Pepo ianze kusema tutakuua, tutakumaliza, na mawazo ibabaike ni hivyo. Hiyo deliverance haiendelei. Alafu haitaendelea. Amen. But ukiwa na ujasiri, dada yangu, ndugu yangu, utasimama. Utapewa mahali kubwa, utasimamisha in Jesus name. La mwisho na kusii, tembea katika uwepo wa Mungu. Walk in the presence of God. Ya mwisho, shika hilo, shike vizuri. Tutembee na uwepo wa Mungu. Praise be to God. Jambo moja napiga magoti nikiitisha Mungu, make me your presence. Ifanye niwe uwepo wako. Praise be to God. Naomba Bwana akuinue katika jina la Yesu, ya kwamba tutasumbuka katika jina la Yesu, ya kwamba tutainua sauti zetu na maombi yetu itakuwa na bidii. Prayer, maombi ikiwa na mawazo imetulia, inaenda vizuri. Mawazo ambaye haiangalii material things ikuwe sawa, ni mawazo ambayo inajua Mungu atafanya mambo yote kwa wema, inatulia. Pokea mawazo katika jina la Yesu. Pokea mawazo yaliyosemwa katika jina la Yesu. Miracle is possible. Hallelujah. The glory of God is possible. Mungu atusaidie sana. In Jesus mighty name. Simama kwa miguu.